Wana IBM Channel, ni muda kidogo hatujaangalia habari za Urusi na Ukraine. Hii ni kwa sababu ya mgogoro ambao umekuwepo kati ya Marekani, Israeli dhidi ya Iran na umetuathiri sana, tofauti na vita vya Urusi na Ukraine. Ndiyo kulikuwa na athari za gharama za maisha kupanda, lakini tofauti kabisa na Iran. Iran muda mfupi madhara makubwa sana yameonekana. Ndio maana unaona Donald Trump alikuwa anasema akiwa Paris kuwa tulikuwa tumebakisha wiki 4 tuingie kwenye kuanguka ama kuporomoka kabisa kwa uchumi. Yes, kwa ndio maana tulikuwa tuko busy huko. Lakini leo tuende tuangalie kidogo vita vya Urusi na Ukraine. Moscow imekuwa ikipigwa sana na drones za Ukraine. Hii ni kwa sababu ya ukipigana vita muda mrefu, adui huwa ana adapt. Ukiachilia mbali hiyo, ukumbuke Ukraine hapigani mwenyewe. Ukraine pale yuko na NATO na mataifa ya Umoja wa Ulaya. Nadhani mnakumbuka wakati ambapo Donald Trump kama akaonyesha kutaka kuacha kuisupport Ukraine. Mwanzo kabisa mnakumbuka mikwara ya Donald Trump katika kile alichokuwa amekiahidi kwenye kampeni, lakini wanasema never ever trust politicians, wanasiasa usiwahi kuwaamini. Lakini nakumbuka vizuri alisema kuwa ndani ya masaa 24 atakuwa amemaliza vita vinavyoendelea duniani, na alikuwa analaumu sana kile kipindi, akasema dunia ipo vitani kwa sababu inaongozwa na wapumbavu, yani kimkandia Joe Biden. Lakini sasa sijui kiwango kinachozidi upumbavu ni nini. Hicho kiwango kama kipo basi ndio Donald Trump, yani amevuka kwenye kiwango cha upumbavu yani. Maana yeye alisema dunia iko vitani kwa sababu inaongozwa na wapuuzi. Lakini kuna kiwango cha upumbavu, Donald Trump amevuka hicho kiwango. Vita vimeanzishwa kila mahali, huku akijitapa yeye mwenyewe ndiye mfalme wa amani. Kwa hiyo hili sasa nakumbuka Volodymyr Zelensky mwanzo wakati ameenda kuonana na Donald Trump, na Donald Trump alishia kumfokea pale kwenye ofisi za Oval, lakini watu wa Umoja wa Ulaya wakasema tutashikana na Volodymyr Zelensky. By the way, yule anaitwa Vladimir Zelensky, ila tu kwa sababu wa Ukraine kule wanaita Volodymyr, kwa wacha tuseme hivyo hivyo. Sasa wakasema tutashikana na Volodymyr Zelensky mpaka tuhakikishe hivi vita ameshinda. Umeona? Okay. Inawezekana ni ukweli Donald Trump alikuwa anamkoromea kiukweli kutoka moyoni huyu Volodymyr Zelensky, au Donald Trump alitaka kudanganya ulimwengu, maana baadaye alikuja akabadilisha hiyo toni. Lakini mnakumbuka alikoromewa pale, akatoka moja kwa moja akaenda Ulaya. Kwa Ulaya wakasema sisi tutashikana na Volodymyr Zelensky. Ili ilikuwa nataka tu kukuonyesha kuwa hivi vita Zelensky tangu mwanzo hapigani mwenyewe. Kwanza kumekuwa na msaada mkubwa sana wa Marekani na kumekuwa na msaada mkubwa sana wa mataifa ya Umoja wa Ulaya. Kwa ni kwamba Urusi alikuwa anapigana na Marekani akipigana wakati huo huo na NATO. Nadhani hicho mnakielewa. Kwa hiyo sasa Volodymyr Zelensky akaanza kutengeneza drones. Na hizi drones, madrones mengine ni makubwa kabisa, likipita hewani unasikia linalia kama ndege likiwa linaelekea upande huo wa Urusi. Kwa hapa juzi sasa mnaona madhara makubwa yametokea, yamefanyika madhara makubwa huko Moscow. Unaona kwenye visima vya mafuta hizi drones zimeenda zimelipua na basi ikawa Urusi iko kwa namna hiyo. Sasa nikawasikia watu wasema kumbe Urusi hana nguvu. Si kweli kuwa Urusi hana nguvu, lakini natakiwa mjue nyuma ya Zelensky ni nani, backup gani iko nyuma ya Volodymyr Zelensky. Na tuliongea, nadhani mnakumbuka kwenye chambuzi zetu tulipokuwa tunachambua sana vita vya Urusi, tuliongea tukasema hii kurembaremba Vladimir Putin anakorembaremba itakuja kumgharimu zaidi baadaye. Kwa nini asimalize mchezo? Nadhani mnakumbuka tuliongea sana na watu wengine wakasema sasa Putin sasa anatukwaza. Kwa nini amalize mchezo? Maana hii inakuwaje kuwaje? Atampa nguvu adui na mambo kadha wa kadha. Sasa inaonekana adui amepata nguvu na amepata uwezo mkubwa wa drones zake zimekuwa na uwezo mkubwa nadhani kuliko hata drones za Urusi hizi ambazo, maana Urusi ana drones ambazo pia ni kwa msaada mkubwa sana wa Ajemi wa Irani ambao Ndio walimsaidia pakubwa sana, maana kwa ajili ya ushirika walionao kati ya Urusi na Iran walimsaidia pakubwa sana. Kwa hiyo lakini sasa inaonekana hizi drones za Ukraine kwa Zelensky ni za kisasa zaidi na zina ufanisi mkubwa kuliko drones za Urusi. Hapa ndipo kwenye kizungumkuti hapa. Hapa ndipo palipo na mambo mengi hapa, au mambo meusi tunasema hapa. Ni kwa nini Putin alikuwa anamremba sana Zelensky? Sasa na hapa nataka muelewe kitu kimoja. Ni kwa nini tumefikia hapa mpaka tulipofikia? Ndugu zanguni, kumbukeni Marekani na NATO wanaitafuta sana Urusi. Na ndio maana ikabidi Vladimir Putin apigane vita kwa kufuata sheria za Umoja wa Mataifa. Hii ni tofauti kabisa na Israeli namna anavyopigana vita. Yeye sheria za Umoja wa Mataifa huko kaeni nazo nyinyi. Yaani haki zote za binadamu Israeli amezivunja. Au tuseme Netanyahu amezivunja. Lakini Vladimir Putin yeye amefuata, amepigana hivi vita kwa kufuata zile haki za binadamu, lakini ukiachilia mbali haki za binadamu, sheria za Umoja wa Mataifa ambazo zinakutaka kwanza usiue raia ambao hawana hatia, ambazo zinakutaka pia vile vile usishambulie miundombinu. Tunapoongelea miundombinu ni kama shule, ukiangalia kama makanisa, misikiti, hospitali, umeona hivyo vyote usishambulie, maeneo ya umma usishambulie. Na haya yote Urusi amekuwa akiyafanya. Hii ni tofauti na Marekani na Israeli. Maana Israeli siku ya kwanza tu ya mashambulio ambayo wameyafanya pale Irani, wameondoka na watoto 168 wa shule, watoto wa kike wadogo 168. Sasa huo ni uhalifu wa kivita, na kama Umoja wa Mataifa ungekuwa uko fair, Marekani au Trump pamoja na utawala wote ulitakiwa wafungwe wote ndani, kwa sababu napoenda kupigana vita sheria za Umoja wa Mataifa ziko hivyo. Lakini Umoja wa Mataifa, kwani Donald Trump yeye anajali huo Umoja wa Mataifa wenu? Yeye ana akili yake, na ndio maana unaona kaunda bodi ya kuijenga Gaza, akaweka na watu mpaka Putin na akamweka ndani ya. Wanamuuliza sasa, kwa nini umeweka Putin? Akasema huyu ni mzee, kwa hiyo ana uwezo huo wa nadhani unaelewa alikiongea hicho. Putin naye akawaambia sawa, maana ilikuwa lazima kuingia pale uchange dola bilioni 1 ndo uwe kwenye ile cabinet. Putin akasema zile mali za Urusi mlizozigandisha kule Ulaya wekeni huko, chukueni hizo ndo mziweke huko. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kwa nini Putin afuate haya yote? Na kwa nini Putin aende hivyo mdogo mdogo? Ni kwa sababu NATO walikuwa wanatafuta sababu ya kuingia full vitani na Urusi. Lakini sababu hiyo Putin akawa anawanyima hiyo sababu. Ndicho ambacho sasa unaona kimetufikisha hapa ambapo sasa Zelensky amefika mahali amepata nguvu, ameanza kuishambulia Moscow. Hiyo ni kwa sababu Putin angeamua kufanya kama Israeli wanavyofanya, maana yake NATO angekuwa wako kwenye vita mpaka sasa hivi. Ndugu zangu, mnakumbuka hapa Libya kipindi kile walikuwa wanamtafutia sababu Colonel Muammar Gaddafi ya kuja kumvamia. Kwa hiyo wakaleta wahuni, wakaleta makundi ya kinyang'au hapo Libya. Hawa manyang'au wakaanza kuandamana wakisema hatumtaki Gaddafi. Na wao waliwachukua wenye asili kama ya Kiarabu Arabu hivi. Kwa hiyo wakaonekana ni kama raia wa Libya. Wakasema hatumtaki Gaddafi, wakaandamana na, lakini intelijensia ya Gaddafi ikamwambia mzee, hao wanaoandamana wana bunduki, umeona, wana RPG. Gaddafi akasema kumbe hawa ni wahuni. Akawapelekea jeshi. Ndilo kosa ambalo Gaddafi alilifanya. Alafu tukasikia Marekani na Ufaransa pamoja na NATO wakiwa wanasema sasa, waandamanaji wanaandamana, wana haki, lakini ametumia nguvu kuwatawanya waandamanaji, ameingiza bunduki mtaani kuwatawanya waandamanaji. Kwa hiyo tunaenda kuisaidia Libya, tunaenda kupeleka demokrasia ndani ya Libya. Ndio Libya ikaanguka kwa namna hiyo. Kwa hiyo Putin haya yote alikuwa yuko awe nayo, kwa sababu angefanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi ya hizo operesheni zake alizokuwa anazifanya, NATO wangepata sababu sasa ya kuingia pale na kuanza kupigana moja kwa moja na Urusi. Na ukumbuke Urusi wanachokifanya ni kuizuia Ukraine isiwahi kujiunga NATO, kwa sababu NATO ndio shetani wa Urusi. NATO hawa Ndio shetani wa Urusi, na NATO hawana namna ya kuingia pale isipokuwa ni kwa chini kwa chini wanamsaidia Zelensky kwa sababu nini? Ukraine sio mwanachama wa NATO, Ukraine ni mshirika wa NATO, na maana pale wangetumia article number 5 ya kuwa mwanachama mmoja akishambuliwa wote wanaingia kwa nguvu. Ndio maana unaona wakati vita vinaendelea haraka haraka wakaingiza nchi mbili kwenye NATO ambazo ziko mpakani kabisa na Urusi, wakitegemea kuwa Urusi akizichokoza ndio wapate sababu ya kuingia kwenye nini, kwenye kupigana sasa na Urusi. Maana kikubwa zaidi ni kuwa wanataka kumshusha Urusi, taifa hili lisiwe superpower, ila liwe ni taifa ambalo linafuata matakwa ya watu wa Ulaya pamoja na Marekani. Ndio maana unaona kwa sababu Putin amekuwa ni kikwazo pale kwa taifa hili la nini la yani yeye rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa ni kikwazo kwa mataifa ya Ulaya. Ndio maana wakawa wanamwandaa kibaraka wao ambaye mnakumbuka alifia gerezani, alikuwa anaitwa Alexei Navalny, ambaye huyu hakuwa mpinzani tu, lakini huyu alikuwa ni msaliti ndani ya Urusi. Umeona? Kwa ndio maana iko kwa sababu za kwa nini, maana imebidi ni recall tulichokuwa tunakiongeaga zamani kuwa Putin kwa nini amalizi mchezo, itakuja kumgharimu na ukweli na igharimu Urusi. Lakini sababu kubwa za kwa nini Putin amalizi mchezo, alikuwa hataki kuwapa sababu NATO ya kuja sasa kuingia pale kumvamia kama ambavyo wamekuwa wakifanya mara nyingi sana. Hata Iraki mnakumbuka pale walitoa sababu wakasema ana nyuklia na nyuklia hizi. Kumbuka Saddam Hussein alikuwa anapigana na Irani kuanzia mwaka 1980 mpaka na 90 hapa, na 1982 Marekani wakaanza kumpa silaha Saddam Hussein aendelee kupigana na Iran. Lakini Saddam Hussein alikuwa anatumia mpaka kemikali kuua watu, kitu ambacho ni haramu kabisa kwa mujibu wa sheria za Umoja wa Mataifa. Lakini bado Marekani walikaa kimya, walikauka tu yani kuwa basi akaendelea kuua watu hivyo, na wanaendelea kumpa silaha kupitia Jordan na Misri, wanaingiza silaha pale Iraq za kuendelea kuipiga Iran mpaka 1990 vita vikaisha na nini, wakaendelea mbele. Saddam Hussein akaja kuwageuka wa Marekani, na baada ya kuwageuka wa Marekani, Wa Marekani hao hao wakasema lazima auawe kwa sababu anaua watu kupitia kemikali, na wakaleta mpaka mafaili hayo ya kipindi kile wakati wanamsapoti wao wenyewe. Kwa hiyo Putin hakutaka hilo kuliweka ili liwape sababu ya kwenda kuivamia Urusi. Maana pamoja na kuwa Urusi ina nguvu, lakini sasa NATO ndugu zanguni, alafu na Marekani, nadhani mnajua. Nadhani uthubutu huo pia Urusi hawakuwa nao, lakini Irani wamekuwa na uthubutu wa kupigana na Marekani mpaka wakashinda. Maana kwa iko kwa namna hiyo. Asanteni sana.